Tufanye nini ili tuepukane na hii adha?
Hakuna cha kufanya hapo. Hapo ni tusubiri tu vifo kama kuku.
Kufa kama kuku.
Fimbo ya marehemu, fimbo, fimbo ya marehemu, fimbo, fimbo.
Simama wewe. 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 Mimi tangu nizaliwe sijawahi kuona jambo kama hilo. Hii mama yangu eh. Kwa hiyo yule Ibura atakuwa amefariki au amekufa? Sasa na kipepe yuko wapi?
Huyo mbele mgongoni mkuu.
Yuko wapi?
Mgongoni.
Ah. Wewe kipepe. Mwenzako yuko wapi?
Amebeba na nuru, yani mwanga.
Ah, mimi sijawahi kuona. Aya, wewe unapanda huu mgongo, mimi ni mwendo kasi. Eh?
Hapana.
Wewe mara zote zinakwambiaga ukaze. Mbona unalegeza? Ulishindwa kukaza? Eh? Ay, kaza. Kaza. Kaza twende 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 kaza. Kaza twende. Chanzi zako. Yaani huyu kila siku nakwambia.
Mmevunja agano la marehemu na mtaendelea kutafunwa mmoja baada mwingine mpaka mtoto atakapozaliwa. Ili tatizo limesababishwa na familia yenu kwa sababu ya uzembe wako.
Sawa mkuu, nalijua hilo, ndio maana unanikuta nimehangaika na kushirikisha akili yangu, nimeshindwa la kufanya. Nimeona wewe ni msaada pekee uliobaki. Naomba unipe msaada, nakuomba sana.
Kinachotakiwa, mkiiona fimbo mnatakiwa mfumbe macho mara moja. Mpaka mtoto atakapozaliwa ndo haya maafa yataisha.
Sawa mkuu, ina maana tufumbe macho wakati wote, tutaishi vipi?
Pale mtakapoiona fimbo ndo mnatakiwa mfumbe macho. Unatakiwa upite nyumba hadi nyumba ukawaambie kwamba watakapoiona fimbo wafumbe macho mara moja, kwa sababu ili tatizo limesababishwa na familia yenu, tena kwa uzembe wako. Umenielewa?
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa.
Designer, nimekuja hapa kwa niaba ya kuomba msaada.
Kwa sababu tukio litokea tukio la mdogo wangu kufariki, nimekosa kabisa msaada. Tafadhali nakuomba ukanisaidie kumstiri mdogo wangu.
Ningekusaidia bro. Sio wao tu, hata mimi naogopa. Nadhani mwenyewe unafahamu balaa lilotokea kijijini sasa hizi. Inafikia hatua usiku hatuuoni, ni mchana tu. Hali hiyo hata mimi inaniogopesha.
Najua hilo, lakini nakuomba unisaidie tafadhali sana. Hamna mtu mwingine wa kuweza kunisaidia kwenye hilo zaidi ya wewe. Wewe ni ndugu yangu, nakuomba ndugu yangu.
Mimi siwezi bro.
Fimbo ya marehemu, fimbo, fimbo.
Kaka, unaenda wapi?
Naenda shambani, angalau nikachimbe hata miogo tuje tuchemshe.
Wewe huogopi fimbo?
Tutaendelea kuogopa mpaka lini? Bora nikachimbe hata miogo tuje tupooze njaa. Tutakaa ndani bila chakula? Ina maana kuogopa fimbo na kufa na njaa bora nini? Wacha niende, liwalo na liwe.
Wewe binti, inaonekana wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji, si ndio?
Ni kweli, lakini hayakuhusu.
Oh. Sawa. Lakini nasikitika sana kuona binti unazurura kwenye hichi kijiji tena bila wasiwasi. Ingalikuwa hiki kijiji kilivyochafuka siku hizi ni sawa sawa na msitu ambao wanyama wote wakali wamekasirika. Utateketea.
Hivi wewe chizi mifuko, unajielewa kabisa unachoongea? Eh? Yaani hapa unanuka, unatoa harufu. Kwanza sijawahi kuona ni mtu mchafu kama wewe.
Oh. Sawa. Lakini nikujuze kitu binti. Kwenye dunia ya leo watu wengi wachafu ndio wanaovaa nguo nzuri. Mimi nahitaji nikusaidie.
Wewe utanisaidia nini? Kwanza sihitaji msaada wako.
Sawa. Mkataa pema pabaya panamuita.
Fimbo ya marehemu, fimbo, fimbo.
Mkuu. Mimi nimechoka.
Kwa leo sio peke yako tu kwamba umechoka. Hata mimi nimechoka tabia zako. Hivi mambo gani kila siku niongee na mtu mmoja? Kipepe. Sasa mimi nimeamua jambo moja tu liishie hapa. Uchawi tena kwenye kijiji hautumiki. Hautumiki. Sasa hizi sare tena zinakuwa sio sare tena. Sasa inakuwa ni vijola. Kama uchawi haufanyi kazi, tuna vifaa vya nini?
Mimi nadhani hapa kila mmoja tu aende nyumbani kwake akaangalie utaratibu wake. Si ndio imekaa sawa?
Kwa hiyo mkuu, inamaanisha hatutoruka.
Jaribu kuruka uone.
Eh?
Ruka.
Bado nipo.
Umeona? Uchawi tena ufanyi kazi baba, ufanyi kazi. Mimi kipindi kile nikifanya tu mtu akafariki. Lakini kwa sasa mtu hafi. Sasa nikwambie kitu, ila yeyote umesababisha wewe.
Malezi uliolea.
Koma. Malezi mimi nimekulea hivyo. Na huruma sio malezi, nimekulea hivyo. Mimi sina kufundisha ukazi. Nimekwambia ukafate fimbo, umeenda ukafunua. Imekaa aje? Imekaa vibaya. Jamani, mimi nadhani hapa hamna muda wa kupoteza. Kila mtu aende nyumbani kwake. Na sitaki kufuatana tena.
Lakini mkuu, kama tutavua hivi vijola, tutapigana vipi hii vita?
Kuna vita tena? Vita gani wakati uchawi haufanyi kazi? Hapa ni kwenda kujikinga tu na kuangalia kwamba tunaikwepa kwepaje hiyo fimbo. Ila swala la uchawi wenye kijiji limeshaharibika, kasababisha huyu.
Ni kweli.
Sasa mimi sitaki nifuate.
Nenda kwenu. Na maswahabu sana. Mimi nitaendelea kumfuata mkuu.
Hodi. Hodi.
Habari yako binti?
Safi, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Sasa binti, nimewaletea taarifa kuwa dawa ya fimbo imepatikana. Na dawa yenyewe sio ya kunywa wala ya kuoga. Isipokuwa pale unapoonana na fimbo, iwe barabarani iwe nyumbani, haraka kufumba macho ndio usalama wako.
Yaani kwa hiyo nikiona nifumbe macho ndo dawa? Sawa. Asante, nimekuelewa.
Sawa. Na kakako yuko wapi?
Hayupo, ameenda shamba.
Ameenda shamba?
Fimbo